Kupitia mziki ambao waimbaji wametoka kuuimba sio muda mrefu. Mwamba huyu hapa akafanikiwa kuwa na watoto wa kutosha, idadi nzuri. Wewe unajisifia umewahi kuzaa, haujafikia wa Daudi, alikuwa na watoto wa kutosha. Wacha nikwambie, siku moja kwenye pilika pilika za pisi kali, piru moja matata, chuma cha kibabe. Hii chuma ilikuwa inaitwa Tamari. Tamari alikuwa ni mtoto mzuri kuliko maelezo. Biblia inasema kwanza alikuwa hajawahi kuliwa, alikuwa mtoto new brand, ingizo jipya, lakini alikuwa ni mkali. Wacha nikwambie, alivyokuwa anaendelea na shughuli za kila siku, alikuwa na bro wake. Bro alikuwa anaitwa Amnon. Amnon kwenye pitapita zake akawa anamcheki shosti, anampandisha anamshusha, akimcheki sisteri, kwa kweli moyoni akataabika. Bro akamshobokea sista yake. Wacha nikwambie, wewe unajifanya ni msela, una ujanja mwingi mwingi, lakini hujai kumshobokea sista yako. Mwamba alimshobokea sista yake, na hakumshobokea ikaishia hapo, alianza kumwaza mpaka mwamba akashindwa kula. Mzee baba akatumbuka na mawazo mpaka baada ya muda akaanza kukonda. Hapa pembeni kuna mwamba mmoja akamwambia, oya mzee baba, inakuwaje? Mbona kama shavu linaporomoka hivi? Mbona kama udevu unaanza kupauka mzee baba? Mbona kama uwaraza unaanza mbona kama mvi zinaanza kuongezeka? Shida ni nini mzee baba? Akamwambia, mwanangu, nimemshobokea sister. Akasema, umesemaje? Ambia, mwanangu, sister mwanangu, yani da, yani nikimwona sister mwanangu mapigo ya moyo anaenda mbio. Kaambia, da, mbona mwanangu kama ingizo jipya hili hapa? Ambia, mwanangu, ndio mama nimekuambia mambo yangu yawezi mwanangu, nimemshobokea sister. Wacha nikuulize, wangapi tumekushobokea masista zetu? Nyosha ufuto ushirika, ujichanganye hivyo hivyo. Basi bwana, jamaa akamwambia, usijali, nitabunyu mbinyu, nitakutengenezea mpango mkakati, nitakutengenezea li strategic plan la kibabe. Na shosti huyo hapo kimemlamba. Wacha nikwambie, jamaa kaondoka, akaenda akasuka mpango na akarudi, akamwambia, oya mzee baba, zuga unaumwa, zuga unaumwa. Ukishazuga unaumwa, baada ya muda mfupi taarifa ziende kwa mzee, kwa mfalme, na useme unaumwa na kwa kweli unahitaji dada yako Tamari aje kukuhudumia. Na baada ya hapo, mzee baba, sikufundishi yote hiyo, ni kodi ya kibabe, nimekupa kodi, utapita nayo. Amnoni akasema kama vile imekaa mkao, basi freshi. Mwamba asubuhi anaamka akadumbukia ndani ya blanketi, japo anasikia joto lakini ana vibrate, anatingishika, anagonganisha meno ya kwamba anaumwa vizuri. Na taarifa zikafika kwa mfalme, na mfalme aliposikia huo ujumbe akasema mbona ni freshi tu. Akanyanyua simu moja tu, mama Tamari, Amnoni anaumwa, kama vipi mwambie shosti akampikie bra zake kule, kama vile amepita amemisi mapishi ya dada yake. Jambo halikuwa la shida. Shosti akachomoka kwa raha zake, ameitwa na nani? Na bro. Babu sikiliza, hakwenda kwa msela yoyote tu hivi mva mlegezo, amekwenda kwa bro bila shida. Shosti mdogo mdogo yule kwa raha zake yule afika skani pale, anapiga piga miluzi, akagonga mlango, akaingia ndani, anasikia mziki unapigwa hapo kwa ya Salasala na nguruma hapo, kwa ya Yerusalemu anapiga vitu vyao pale. Akaingia na akamsalimia bro kitandani, anavyomshika hivi kama vile hana homa au ndio imeshuka sasa hivi. Bro ni nini? Ninaumwa. Nini tufanyeje sasa? Mkate na kajuisi kidogo. Shosti bila shobo akazoma zake jikoni, akaanza kublendi polepole juisi, amechanganya mapansheni kidogo na machungwa pale, krrrr, huku anaimba tu twenenda Sayuni, huku anavuta oven, anaangalia kama mikate imekauka vizuri, anarudishia. Akaendelea na maandalizi ya huu msosi. Wacha nikwambie, shosti anatoka jikoni, anagundua hakuna mtu sebleni, waliokuwa pale nje wanapalilia bustani hawapo, waliokuwa wanalishalisha kuku kule mabandani hawapo, pamenyamaza kimya. Shosti hata asichezwe na machale. Akaenda mdogo mdogo, oya bro, msosi ushaiva uwapa. Siwezi kula mwenyewe, nilishe. Akasema hiyo sio shida. Anavyotaka kumnyanyua bro hivi ili aanze kumlisha, mwamba akamdaka. Kule Dar es Salaam kunguru anakula vifaranga, akamdaka kama kunguru amekamata kifaranga hivi. Shosti, oya bro, ni nini? Mbona kama vile unataka kutenda kipumbavu? Akasema upumbavu shingapi babu? Kitakuramba leo. Shosti anaendelea kushangaa, oya usifanye hivi, hii ni aibu katika Israeli. Asema ishakuwa aibu tayari, wacha mimi nipite nayo. Na Shosti anajaribu kujitetea, lakini bro kwa kweli alikuwa ameshavaa sura nyingine, na Biblia inasema akamtenda kwa nguvu. Kwa kweli alimbaka, kwa kweli alimkula uroda dada yake. Sikiliza, Alivyomaliza kufanya aliyoyafanya, akamwambia haya, amsha babu, tawanyika, ondoka. Akaambia bro, hii kitu ni aibu, natokaje hapo nje? Yaani mchana wote jua lo, natokaje hapo nje? Akasema Biblia anasema akafungua mlango, akamsukumiza shosti nje, akafunga mlango nyuma, akagonga na kufuli, akarudi kitandani akijipongeza moyoni, akanyanyua mkonga, akamwambia oya mzee baba, imeisha huku, yani kama ulivyopanga mwanangu, nimecheza na biti. Biblia inasema yule mwamba aliyempenda dada yake kuliko maelezo mpaka akakonda, akamchukia kuliko alivyompenda. Wacha nikwambie, kikikuramba atakuchukia kuliko alivyokupenda. Wacha nikwambie, utatoka geto kwake, utafika mpaka nyumbani hajakutumia hata SMS. Utafika nyumbani, utaoga, utabadilisha nguo, utapika, unataka kulala na hata hajakuuliza umefika ama hujafika bado. SMS, kama unapokea SMS 50 kwa siku, unapokea moja ama hata hiyo moja yenyewe mpaka ufanye kuandika barua ya maombi. Na wacha nikwambie, shida haikuishia hapo. Tamari anatembea njiani, anakutana na kaka yake mwamba mmoja anaitwa Absalom. Anaambia shosti, mbona unalia? Mbona mikono kichwani? Mbona umerarua shela yako? Akaambia kaka, Amnoni amenitenda nguvu. Akaambia tulia, imeisha. Akamsogeza dada yake, akamrudisha ndani. Na baada ya dakika kidogo taarifa zilifika kwa mzee, na mzee akajua kilichotokea, lakini mzee akala gunzi. Nataka niongee na watu watatu kama sio wanne. Watu wa kwanza, wakaka na wadada ambao hatujaoa wala kuolewa. Pale tulipoko tucheze na biti, jua kusoma dalili za nyakati. Tamari anaenda kwa bro, ndiyo ni kwa bro, lakini hakuangalia kwamba mbona pamepoa, mbona watu wametawanyika, mbona nimebaki peke yangu. Yakitokea kutokea, trust nobody, suspect everybody. Usimwamini mtu yoyote kwenye haya maisha. Hata dingi yako babu akikuita mlango, akikuita chumbani, fungua mlango, acha wazi kabisa, ingia huko, umekaa mguu mmoja ndani mguu nje, huko unasema baba unasemaje? Watu washachanganyikiwa, watu wameshavurugwa, unaweza ukatendwa lolote saa yoyote. Wacha nikwambie, kama kuna mwamba anakwambia silali, nashindwa kulala na kadhalika kwa ajili yako, ana jambo lake, akishalitimiza mzee baba, imeisha, ikiisha hivyo. Wacha nikwambie, Amnoni ambaye alikuwa anakonda na kukonda, kwa kweli hamna jambo ambalo lilifanyika zaidi ya kumchukia kuliko alivyompenda. Chana na vijana, tulieni hapo pembeni, njoni.